Wazungu walimdanganya Mwafrika kwamba watu wema hutwaliwa na Mungu ili watu wema wasiwe na jitihada za kuwalinda watu wema. Ukweli ulivyo ni kwamba watu wema huwa hawatwaliwi na Mungu. Watu wema huuawa na watu wabaya. Mungu huruhusu kwa sababu hakuna mtu mwema aliye tayari kufa au kumwokoa mtu mwingine aliye mwema, kwa kuwa propaganda ya wazungu ilimwambia ukiona mtu mwema anateswa au anauawa, basi ni jaribu au ametwaliwa na Mungu. Nikusomee andiko hili katika kitabu cha Zaburi 36 mstari 37 mstari wa 32, anasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Ni kwamba watu wema huuawa na watu wabaya, kwa sababu mzungu alieneza propaganda ya kwamba watu wema hutwaliwa na Mungu na kama wanateswa ni majaribu, na kumbe ni kukosekana kwa watu wema wengine kusimama pamoja na mtu huyo ili kuwatisha wabaya hao. Mithali 1 mstari wa 19 sema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huuondoa uhai wao walio nayo, ambayo kwa sehemu kubwa wanakuwaga ni watu wema ama wanaopita katika njia ya haki kupata hizo mali. Nikujulishe mtu wa Mungu kwamba ukisema Mungu atakuokoa, kuna mtu mmoja anasema Mbarikiwa ningeweza kumsaidia, tungeweza kumsaidia sisi tulio na nguvu huku, lakini anatuweka wazi, anasema hiyo ni ishara, sisi sasa tutaandamwa, tutapoteza kazi hizi, vyeo hivi. Nataka ufahamu, yule mtu akasema atamuokoaga Mungu wake mwenyewe. Nataka ufahamu maeneo mengi, asilimia 98, 99, Mungu alipookoa mtu wake alitumia watu wenye huruma na walio tayari kufa pamoja na mtu huyo au kwa ajili ya mtu huyo. Na kuwekea mfano kidogo ni kwamba Paulo mara mbili ameokolewa. Mara ya kwanza alishushwa na kikapu na watu wema kwenye gorofa upande wa nyuma wa nyumba, akaokoka. Ni watu, ni Mungu amemwokoa, lakini kupitia watu wenye huruma. Mara ya pili mjomba wake alisikia wakijiapiza na kupangana kwamba tutakula wala kunywa mpaka tumemuua Paulo. Mjomba wa Paulo akatoa taarifa kwa Paulo na taarifa ikamfikia jemedari, akatafuta njia ya kumwokoa Paulo. Akina watu waliotumwa na Joshua katika ile Yoshua 2 kwenda kuipeleleza nchi walienda kuokolewa na kahaba ambaye naye baadaye aliwaficha gorofani na baadaye akawashusha kwa chombo ukutani ili waende zao. Yeremia na watu wengine mbalimbali kina Yesu kimbilia Misri, manake Mungu alimwokoa, lakini alifanya aende kwa watu wa akaponee huko. Kina Yeremia mara kadhaa ametaka kuuawa, mtu amejitokeza na kumtetea na kumzungumzia. Kwa hiyo mnaposema Mungu atakuokoa mwenyewe, Mbarikiwa, hutimizi wajibu wako. Onyo, tahadhari, angalizo ni hili ya kwamba ukiona nyoka amemng'ata mtu nyumbani kwako ambaye pengine si wa jirani sana kwako, si wa jirani sana kwako mtu huyo, na ukasema tu huyu nyoka ni mzuri tu, yuko hapa nyumbani, kwa vyovyote vile ulikosea jinsi ya kumshika ama ulimkanyaga pabaya. Nyoka yoyote anayelandalanda eneo la karibu na mji wako, wewe jua tu atakudhuru, hata kama unamfuga wewe, lakini umemwacha tu anatembea tembea. Nyoka ni nyoka. Mtoto wako, ndugu yako, mpendwa wako, rafiki yako atapita maeneo hayo, atamkanyaga eneo ambalo sio wenyewe, atamng'ata. Nyoka atakayemng'ata mtu ambaye unaona si wa karibu yako, dawa yake ni kumkabili ama kumuua.
Leo ni Mbarikiwa ambaye atamwokoa Mungu wake mwenyewe. Taifa, nchi, dunia ijiandae. Baada ya huyu mti mbichi kwa sehemu, si kama Kristo, lakini kwa sehemu, kwa sababu matendo yangu hayana hatia. Baada ya mateso yangu na hata kupotea ama kupotea kwangu kama alivyopotea mwanangu, dunia fahamu, unakuja wakati wa watu kulia. Unakuja wakati, kwa sababu wakati huo hamtakuwa na ujasiri wa kumwokoa mtu atakayeteswa. Mimi nimepata na yote haya kwa kujaribu kuwaokoa wanaoteswa. Nimepata na yote haya kwa kujaribu kuwaokoa wanaoteswa. Lakini sehemu kubwa wengi mumejiokoa maisha yenu. Sema kwa kweli tunakubali moyo ulio nao, lakini sisi hatuwezi tukawa tayari kufa pamoja nawe, kufa kwa ajili yako, ama kupoteza kazi ama ajira. Asante kwa kunisikiliza.